Karibuni tena mara nyingine. Kama ni mara ya kwanza, na kuomba nipe support ya kusubscribe hii channel, turn on notification bell, like video, comment kwenye comment section, na Mungu akubariki. Andamana pamoja nami hadi tamati. Tazama hii video.
I deliberately appointed this young man because I wanted to break the jinx that always these positions belong to certain places. Vile vile, wakati nilipata nafasi ya kuappoint CDF wa majeshi yote ya Kenya, I appointed a son from Nyanza because of two reasons. Number one, because of his competence. And number two, because he came from this region. And I wanted to demonstrate to the people of Nyanza that they too belong to this country and they too deserve any position that they can merit. Nyinyi mnanielewa?
Kama Mkenya unayetazama hiyo video ya kwamba hakuna kijana lolote ambao William Ruto ameteua kuwakilisha wizara yoyote. Number one, nataka kuwasabia nyinyi haraka haraka umuone viongozi ambao wamebahatika kupata vyeo na mamlaka katika kwenye uongozi wa William Ruto. Ruto anasema ya kwamba nimeteua huyu kijana, ndio dhana ambao watu wanafikiria kwamba hizi vyeo lazima upewe kwa sababu umejulikana. Ukweli ya mambo, unapewa kwa sababu umejulikana. Kijana huyu ambaye Ruto anasema kwamba imeteuliwa, hatujaona huyu kijana, hatujajua majina zake, hatujajua wizara ambayo anawakilisha kama kijana ambaye ameteua ili awakilishe. Hatujajua kama ni PS permanent ama hatujajua kama ni minister, hatujajua kama ni the head of parastatal, hatujajua. So huyu kijana pia hajulikani. Wacha nikurudishe nyuma kidogo ya kwamba William Ruto kuna siku alikuwa Germany, akasema ya kwamba kuna kijana mmoja ambaye ako katika kwenye village ambaye anajulikana kama Brian, anafanya kazi ya computer online, alafu analipwa 500,000 Kenya money. Tulitafuta huyu kijana ambaye anajulikana kama Brian, hatukupata huyo Brian hadi siku ya leo. Unajua siasa ya rais ni siasa ya utapeli, siasa ya uongo. Rais wetu tunampenda, lakini rais anakuja kukanganya mambo yenye haeleweki kabisa. Huyu kijana ambaye anasemekana imeteuliwa ya kwamba anawakilisha wizara. Tunajaribu kutafuta alipo mahali popote kijana yoyote ambaye ameteuliwa na William Ruto yenye hajulikani na mtu yoyote. Number one, Aisha Juma alikuwa mbunge wa Malindi, alikuwa mpiga ngoma ama mpiga debe ya serikali ya UDA. Mheshimiwa Waziri wa Kilimo Mithika Linturi alikuwa seneta wa Meru. Ukikuja Evans Odhiambo Kidero ambaye alikuwa PS ya Trade, alikuwa muoneaji ya governor Homa Bay County. Ukikuja ya kwamba David Chirchir alikuwepo katika serikali iliyotangulia, alikuwa MD Kenya Power, akatolewa na Uhuru Kenyatta kwa sababu ufisadi. So ukikuja katika hizi wizara zote, Nanok ambayo pia anafanya katika kwenye State House alikuwa governor Turkana. Isaac Mwaura ambaye ni msemaji ya serikali pia alikuwa seneta mteule. Alice Wahome alikuwa mbunge wa Kandara. Hapo sawa. Moses Kuria alikuwa mbunge wa Gatundu North. Hapo sawa. So ni yapi ama ni kijana yupi amepewa? Ababu Namwamba alikuwa permanent secretary na alikuwa mbunge wa Budalangi. So ni kijana yupi? Ukijaribu kuangalia hakuna. So hakuna kijana yote. Waziri wa elimu ambayo ni alijulikana kama Machogu. Bwana Machogu alikuwa muoneaji ya kiti ya ugavana Kisii chini ya chama cha UDA. So hao wote ambao nimekusabia wote walikuwa chini ya chama cha UDA, ndio maana wamepata kazi. So hakuna kijana lolote ambaye William Ruto amepea kazi. So hizi ndio dhana uongo ambayo tunajaribu kuuziwa yenye haina faida. Ukienda Nyanza, governor ambaye amepewa nafasi kama regional coordinator ya chama cha UDA sio mzee, sio kijana ni mzee Zakaria Okoth Obado aliyekuwa governor. So hakuna kijana lolote ambaye amefaidika chini ya uongozi wa William Ruto. Wote ni wale walikuwa na vyeo na wote ni wazee. So wote walikuwa na mchango katika kwenye uongozi ya Kenya Kwanza. So ukijaribu kuangalia kijana huyu, nimejaribu kutafuta huyu kijana ambaye rais anasema ya kwamba mimi kama Rais William Ruto nimeteua hii kijana ndio ndoe dhana ya kwamba lazima ukipewa kitu ama kupewa cheo umejulikana. Ukweli ambao wale ambao nimekusabia wote Wamejulikana. Njuguna Ndung'u ni waziri wa kifedha. Huyu ni mtu amejulikana, alikuwa anafanya kwa CBK. Unapata watu kama hao, wale ni watu ambao walijaribu kuweka mikono zao katika kwenye uchaguzi ndio William Ruto ashinde kwa namna nyingine. So hakuna kijana lolote ndugu yangu. Mudavadi ni mtu alikuwa kwa chama cha ANC. So kijana iko wapi? Hiyo ndio swali. Nitajie kijana. Kukienda katika hizi parastatal, tuko na aliyekuwa governor wa Kisumu, Jackson Ranguma. So hakuna mtu lolote kama kijana ambaye amepewa kazi. Hakuna ndugu yangu, hakuna yoyote, hakuna. So hizi ni uongo na porojo. Mambo ya mwisho, mambo ambayo rais pia anasema kwamba Francis Ogolla. Ukijaribu kuangalia pia Francis Ogolla, ya kwamba ati Ogolla nilipopata nafasi ya kuteua mkuu wa jeshi, niliona ya kwamba niteue Mjaluo ili waone ya kwamba Kenya ni lao pia. Ndugu yangu, kuteuliwa Francis Ogolla haikuwa mambo ya William Ruto, ilikuwa ni mambo ya Uhuru Kenyatta Muigai. Ilikuwa ni njia mbili, ilikuwa lazima iende Air Force, na tulikuwa na mtu ambaye alijulikana kama Meja Mbadi NMS na Francis Ogolla. So kati ya Ogolla na Meja Mbadi ilikuwa ni mmoja wao lazima kuwepo hapo, lakini yule mtu ambaye alikuwa na chance kubwa ilikuwa ni Jenerali Ogolla. So hakuna siku, na umesikia William Ruto akilia kwamba Ogolla alikuwa anapanga kumbadilisha ushindi wake. So yapi ya kwamba mtu ambaye alikuwa anapanga kubadilisha ushindi wako, wewe kama ungekuwa na uwezo ya kumwachisha kazi, ya kumkosa kumwajiri, si ungekosa kumwajiri? So William Ruto anajaribu kucheza siasa ya sympathy, yani siasa ya huruma, ili Wakenya waone huruma ya kwamba huyu ni rais bora, huyu ni rais anaina kabila. Ndugu yangu, hiyo ndio uongo peupe. Serikali ya UDA kuna viongozi kama sita ambao wanaongozwa na kabila moja. MD ya Kenya Power ni Mkalenjin, MD ya EPRA ni Mkalenjin, MD ya Kenya Pipeline ni Mkalenjin, MD ya Kenya Port ni Mheshimiwa William Ruto ambayo pia ni MD Mkalenjin. So ni yapi ambayo Wakenya wanafaidika ama kabila lingine wanafaidika? Kama hizo ndio wizara kubwa kubwa yenye imewekwa Wakalenjin. So ni wapi? The head of service ambayo ni Felix Kosgei. So ukiangalia kwa sababu uajiri, unajua ukikuwa kwa mali unaajiri watu ndio unaweza pata kuajiri. So umeweka upande wa ajiri imewekwa Felix Kosgei, ndio unasikia kwamba kuna ghost work inaajiriwa ama tunaajiri kabila moja. Kwa KRA ilikuwa imeajiriwa Wakalenjin tupu, alafu kwa Kikuyu kidogo. So, kwa sababu the head of service ni nani? Felix Kosgei. So ukabila hii ndio rais baada ya jaribu kublackmail ya kwamba nilipopata nafasi ya kuteua jenerali ya jeshi niliona ile kwamba wacha nichukue Mjaluo ndio Wajaluo waonekane wakuwe ndani. Hiyo ni uongo patupu, tena na uongo sana. Rais afanye kazi ya kuleta maendeleo, afanye kazi ya kuonekana. Kama anataka kufanya kazi ndio wengine wafile kwamba wako ndani ya serikali, angefanya kazi kama hii ya kwamba awache kila Mkenya afaidike na kila Mkenya aajiriwe. Kukaangalia kama Kenya Port ni Mkale, Kenya Pipeline Mkalenjin, Kenya Power Mkalenjin. Unaona sasa wengine hapo ni mahali ya pesa. EPRA Mkalenjin. So ni wapi unafaidika? Ukiona katika hizi mashirika ya sako. Hizi sako imeletwa huyu mtu pia alikuwepo. So bado ni Mkalenjin. So we mwenyewe unafaidika wapi? Kama ni mara yako kwanza, na kwamba nipe support, subscribe, like the video, comment kwenye comment section, na Mungu akubariki.